Graduation shuleni na tunamuona Dennis ambaye alikuwa na feeling za kimapenzi na Beth Cooper. Beth alikuwa ni msichana maarufu sana pale shuleni, na kabla ya party rafiki yake Dennis akamwambia kwamba bro, unatakiwa umwambie namna unavyo feel, maana baada ya graduation hutomuona tena na hutoweza kumwambia. Wakati sherehe zinaendelea, Dennis akaitwa kuja kuongea mbele ya wanafunzi wenzake. Mwanzoni wazazi wake walifurahia, lakini baadaye jamaa akarusha bomu bwana na kusema mbele za watu wote kwamba nampenda sana Beth Cooper. Lakini huyo Beth mwenyewe kumbe alikuwa hata hamjui jamaa vizuri, na pale boyfriend wake Beth alikuwepo na jamaa alikuwa ni mwanajeshi. Na baada ya ile speech yake bwana, kila mtu alishangaa. Baadaye mwalimu akamfuata na kumwambia umeongea mambo gani pale? Mwalimu hakufurahia kabisa. Lakini muda huo sasa Beth akawa amemuona Dennis na akamfuata moja kwa moja bwana, na alikuwa surprise sana, yani kwamba oya, umewezaje kuniambia maneno mbele ya watu vile? Lakini alifurahia bwana, kwa sababu alikuwa anajisikia joto, akaamua kuvua joho la graduation, akawa amebakia vinguo fulani hivi ambavyo vilimfanya kijana Dennis achanganyikiwe zaidi. Na muda huo rafiki yake akaa amekuja. Wakati Beth anaondoka, Dennis akamwambia karibu, tutaandaa party nyumbani. Wakati anaendelea kuongea pale, Beth anataka kuondoka, boyfriend wake akatokea. Jamaa alikataka kumzingua Dennis, lakini yule teacher akatokea na kumwambia hebu acheni ugomvi hapa. Sasa muda huo ukawa umefika wa kurudi nyumbani, na vijana wakawa wanaenda zao nyumbani taratibu, wanapiga story kuhusu mademu. Na walipofika nyumbani wakawa wanafanya maandalizi ya party sasa. Na Dennis sasa alikuwa na wasiwasi sana kwamba Beth atakuja. Jamaa likajinusa t-shirt yake kuona inanukia, lakini akaona ngoja nibadilishe hapa. Na muda huo sasa wazazi wao wakawa wanaondoka ili wawaachie watoto wao waendelee kupati bwana. Wakawawekea mawaini mavitu kibao pale nini, anamwambia mwanangu, jitahidi ufurahie hii party yako unayokwenda kuifanya. Na baba yake kabla hajaondoka akamwambia hakikisha usiku huu unautumia vizuri. Vijana wakatoka nje sasa kuangalia wageni gani wanaokuja. Bwana bwana bwana, akuta kuna gari imekuja wangu wangu, yani nawafuata. Na iliposimama Beth pamoja na rafiki yake wakashuka. Basi wanaingia ndani bwana, wanashangaa kwamba mbona pati yenyewe tuko sisi tu na hatujawahi kuaga wa kwanza kwenye pati yoyote. Vijana wakaanza kuwachekesha watoto wa kike, lakini wakawa hawawezi. Na muda huo Beth akawa amepigia simu na boyfriend wake. Na muda huo sasa Dennis ikabidi atoe champagne bwana. Mademu akawa waona ile champagne ya bei kubwa bwana, angalau wakaanza kufurahia. Na hapo hao mademu wakasema angalau sasa kuna kitu kinachoeleweka kwenye hii party. Richie sasa rafiki yake na Dennis akaenda kuchukua condom bwana. Kijana huyu bwana. Sasa muda huo wakati Beth anaendelea kuongea na simu, Dennis akaendelea kuhangaika kufungua champagne. Na Beth alikataa kata kata kumwambia boyfriend wake yuko wapi, kwa sababu alikuwa hataki jamaa aje huku. Na muda huo sasa bwana Richie akawa amekuja na kondomu pale, anaonyesha kwamba kondomu hizi hapa. Na Dennis akafungua champagne, kile kizibo cha champagne kikamgonga usoni rafiki yake. Akata amelala chini, Beth ikabidi amkimbilie aende kumsaidia bwana. Akamkalia juu na kumwambia unaendeleaje bwana. Sasa wakati Beth amekaa juu yake bwana, mashine ikamgusa bwana, kumbe mashine ilikuwa ishafurahia. Na Dennis akata anainuka, akawa anajaribu kuiziba ili mabinti wasione kwamba mzigo umeinuka. Muda huo mademu wakawa wamechoka, wanataka kuondoka bwana, wanaaga. Lakini Dennis na mshikaji wake wakawa wanawazuia. Lakini kwa mbali bwana wakaona mashine inakuja hiyo wangu wangu, na alikuwa ni boyfriend wake na nani, Bethany, akiwa na marafiki zake. Gari ikapaki moja kwa moja mlangoni, yani rafiki yangu. Demu mmoja akafungua mlango, lakini Dennis akamvuta ndani na kufunga mlango chap, na jamaa akakimbia kufunga madirisha yote ili washikaji wasije wakaingia ndani. Lakini kumbe kuna mlango mmoja ambao jamaa aliusahau bwana, na Kevin akaingia moja kwa moja ndani, na jamaa akaanza kuwatisha kwamba nyi wapuzi, na kuanza kuvunja vunja vitu vya mle ndani. Akachukua chupa ya champagne na kuwarushia washikaji, akachukua microwave na yenyewe akairusha ukutani. Oya, washikaji kabidi wakimbie na kujifungia chumbani. Wakiwa chumbani wakaanza kutafuta silaha, kila walichokiangalia wakakuta hamna silaha mle ndani bwana. Wakakuta kuna upanga fulani hivi wa kuchezea watoto ambao hauna mpango wowote. Lakini jamaa alishangaa kuona Dennis ana picha ya Beth ukutani karibu na kitanda chake. Sasa bwana Dennis akachomoka na kutaka kugombana na mshikaji, lakini mwamba akaona li skeleton nyuma yake, akachukua mikono yake na kumtandika Dennis, akamtandika sana pale. Rich yeye akaona isiwe tabu mwanangu, akaruka dirishani na kusema. Na muda huo Beth naye akawa ameingia chumbani, akamtandika Kevin kichwani, na hapo Beth naye akaona picha yake kwenye kitanda Cha jamaa na akashangaa. Dennis akachomoka dirishani bwana, lakini kabla hajakaa sawa, kumbe mshikaji alikuwa ameamka kule ndani, akamtandika kalioni jamaa hadi akaanguka moja kwa moja chini. Ile ameanguka sasa, washikaji kule na marafiki zake na wenyewe wakaanza kushuka kuja kumdaka dogo, akaanza kukimbia, anakimbia ile anafika barabarani anakuta gari inakuja hii hapa, akagongwa na gari, kumbe alikuwa ni Beth bwana. Beth akamchukua na kumwingiza ndani ya ndinga. Rich naye akakimbilia kwenye gari ya Beth, wakaingia pamoja. Beth akaanza kuendesha gari bwana, na Beth alikuwa anaendesha gari vibaya mno, alikuwa anaichalaliza vibaya vibaya. Na hapo Rich akakumbuka kwamba yeye na Beth kumbe walienda kwenye driving school pamoja, na huyu Beth alikuwa anaendesha gari ovyo ovyo, alikuwa anagonga kila kitu, na hapo ndo akajua kwamba leo maisha yetu mwisho. Sasa Dennis akaomba simu ya Beth ili awapigie wazazi wake bwana, akawapigia wazazi wake, lakini kumbe wazazi wake na wenyewe walikuwa wako busy, si unajua tena utu uzima. Lakini Beth akachukua simu yake na kuirusha nje bwana, wakawasha mziki kwenye gari na kuanza kupati ndani ya gari huku mashine inatembea. Wakaenda moja kwa moja mpaka kituo cha mafuta bwana. Beth alivyominya breki za nguvu, jamaa akaangukia mapajani mwa mrembo rafiki yake. Kabla ya yote wakaingia dukani kwenda kununua vitu mbalimbali. Wakati wako mle ndani sasa, Dennis akamwambia Beth kwamba nakupenda sana Beth. Beth akasmile, wakaanza kununua bia bwana, akanunua vitu kibao, lakini kwa sababu walikuwa wanafunzi wakaambiwa kwamba nyie hamruhusiwi kuuziwa bia. Ikabidi mademu waanze kumbembeleza jamaa bwana ili awauzie bia. Si unajua nguvu ya wanawake tena. Jamaa ikabidi auze bia. Wakatoka moja kwa moja hadi kwenda polini ambako wakaenda kupiga kambi huko, wakawasha moto nini, wakaanza kufurahia maisha nini, wanakunywa bia pale za maana. Na muda huu wakati wanaendelea kunywa zao bia pale sasa, wakaweka zao mziki romantic, si unajua hata pale ma Celine Dion nini. Sasa marafiki zao wakaona hawa wapenzi hawa inabidi tuwaache hapa, tuwaachie nafasi, inawezekana wanataka kula tunda wa vijana. Na hapo sasa wawili wale wakaanza kuongea mambo kibao, wanaongea kuhusu mipango yao ya chuo, wapi wanataka kwenda kusoma na maisha yao mengine yote. Lakini marafiki zao kule walikokuwa wameenda, kumbe wamewachokoza ng'ombe bwana. Ng'ombe wakaanza kuwakimbiza, na kumbe kiatu cha Rich kikawa kimenyewa na ng'ombe bwana, ikabidi avue na kuacha viatu pale. Wakaingia kwenye gari ya Beth na kusema, yani kwa uendeshaji wa Beth ilikuwa ni baraa, lakini hapo hapo pia akazima na taa bwana, akaanza kuendesha ovyo ovyo, na ile amewasha taa bwana, kumbe gari inakuja mbele bwana, na wakagongana na hiyo gari ya mbele yao bwana. Oya, kwa bahati mbaya, kumbe gari ya mbele ilikuwa ni baba yake Dennis na mama yake, walikuwa wanakulana mizigo barabarani, rafiki yangu. Balaa hilo. Na vijana wakawa wameshajua kwamba baba yao na mama yao walikuwa wanafanya upuuzi pale, ikabidi waondoke chap, wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye pati. Akati wako kwenye hiyo pati sasa, Dennis anamuona Beth anaongea na mshikaji mwingine, kiloo kikaanza kumuuma bwana. Jamaa ikabidi aende moja kwa moja mpaka chooni. Alipofika chooni akakutana na Greg, na huyu Greg alikuwa ni mbabe mbabe tu yani, akamkunja mshikaji, lakini mshikaji akampa maneno fulani hivi. Oh, Greg likaanza kulia rafiki. Na Greg hapo akamkumbatia mshikaji na kumwambia wewe ni rafiki yangu kuanzia leo. Basi sijui alimwambia nini huyu jamaa bwana. Basi Dennis akarudi kwa mshikaji wake ili waende wakachukue msosi. Akati wanaendelea kuchukua msosi pale, kuna mademu wengine wawili wakaja bwana kumwambia Dennis kwamba aisee, nimependa sana speech yako Dennis, umefanya vizuri. Lakini muda huo Dennis akawa ameshtukia kwamba Kevin yupo naye, yani yule boyfriend wake na Beth. Jamaa akasepa, lakini akati wanakimbia, kumbe Beth naye amewaona, na Beth pia amemwona Kevin akiwa anamkisi mwanamke mwingine, na Beth akamwambia kuanzia leo mimi na wewe basi tumemalizana. Lakini Kevin akamkamata Dennis bwana, wakawakwida na kuwachukua kutoka naye, na Kevin alitaka kumtandika sana Dennis. Oya, watu wakawazunguka bwana. Akatokea jamaa kwamba mimi ndo refa, lakini refa kabla hajatoa masharti ya mchezo, Kevin akamtandika Dennis ngumi. Lakini muda huo sasa Greg yule jamaa alikuwa analia naye akatokea bwana, akaenda akamtandika Kevin. Rafiki yake Kevin naye akaja akamtandika pia. Oya, vita ikawa kali sana yani. Lakini ghafla bwana gari ikagonga ukuta ikaingia ndani, kumbe alikuwa ni Beth bwana. Akamchukua Dennis pamoja na marafiki zake bwana, alafu wakasepa. Na hilo gari lilikuwa ni gari la boyfriend wake na nani na Beth, ameiba hapo sasa. Wakakimbia moja kwa moja mpaka shuleni kwao, na wakiwa shuleni sasa mademu wakawa wanawachezea pale. Baadaye mademu wakaamua kwenda chooni. Sasa Dennis alikuwa ajui wako wapi, akaamua kwenda kuwatafuta. Alipofika choo cha wasichana bwana, akuta mademu wako uchi, wamevaa taulo tu. Na hapo sasa Beth akavua taulo mbele ya Dennis rafiki yangu. Dennis akapagawa. Sasa rafiki yake Dennis akavua chapu na kukimbia kuwafuata mademu. Dennis akata anafurahia pale kwamba leo ndo leo. Anageuka akakuta Kevin na kikundi chake wako nyuma yake rafiki yangu. Kevin akamtia ngumi ya taya jamaa chali.
Lakini muda huo sasa Rich naye akatokea akatumia taulo lake kuwatandika wale washikaji, lakini Beth pamoja na marafiki zake wakaja wakamuokoa nani? Dennis. Upande wa pili Rich aliendelea kuwatandika wale washikaji. Kumbe jamaa alikuwa na mafunzo ya kugombana kwa kutumia taulo bwana. Huyu jamaa alikuwa ni noma sana. Na baada ya kuwatandika wale jamaa akakimbia moja kwa moja mpaka kwenye gari ya Beth na wakaanza kusepa. Sasa wakati wanaendelea kuendesha bwana, Beth akawa anamuuliza mshikaji kwamba kwa nini unanijua sana? Kwa nini umeweka picha yangu chumbani kwako? Na Beth akampa vidude vya kuondoa damu puani kwa sababu mshikaji alikuwa ametandikwa kiasi kwamba hadi damu zikawa zinatoka puani. Na Beth akamwambia hebu vua hilo shati lako bwana. Lakini alipovua shati, Beth akalichukua shati la mshikaji akaanza kulipunga nje. Bahati mbaya likaanguka. Sasa Beth akasimamisha gari na kumwambia haya, akachukua shati lako. Ile jamaa ameshuka kwa sababu alikuwa hana suruali. Unakumbuka alivua suruali pale kabla hajaanza kugombana na wale jamaa. Lakini jamaa ile chupi aliyokuwa amevaa ilikuwa inachekesha sana, yani imecholwa cholwa nini, ma Spiderman. Basi marafiki zake ikabidi wacheke mno. Lakini Beth akashuka na kumvalisha blauzi yake na kwenda kumsaidia kutafuta shati lake. Lakini wakati wanatembea kwenda kutafuta shati, Beth akamuuliza kwa nini uliamua kuongea ile speech wakati wa graduation? Jamaa akamwambia mimi nakupenda sana kwa muda mrefu, eh? Ndio maana ikabidi nifunguke tu. Beth akamwambia niliipenda sana. Akati wanachukua shati sasa, kicheche kikatokea bwana. Oh, hawa wawili wakaogopa, wakakimbia vibaya. Ikabidi waache shati na kukimbia moja kwa moja mpaka kwenye nyumba moja hivi ya kina Beth. Na wakakaa pale, walispendi usiku wote pale wakifurahia, wakinywa bia nini. Na Rich alikuwa anawachekesha sana, jamaa alikuwa comedian yule. Ilipofika asubuhi, Dennis pamoja na Beth wakawa wametoka na kwenda mtoni kwa ajili ya sunrise. Lakini Rich huku ndani yeye alikuwa tycoon bwana, na mademu wawili, anaendelea kuwadanganya tu watoto wazuri bwana. Wakaanza kumseduce pale mshikaji bwana, mara wanatoa chocolate wanailamba, wakamchukua bwana na kwenda naye chumbani kwenda kumuhifadhi. Wakati wamekaa pale sasa, Dennis akamwambia Beth kwamba asante sana kwa kila kitu, na kitu ambacho nitakikumbuka maisha yangu yote kuhusu shule ni usiku wa leo ambao nimespendi na wewe. Ulikuwa ni usiku wa thamani sana kwangu. Na muda huo sasa vijana wanaishia kuanza kuchumiana. Picha narudi nyumbani ambapo wazazi wake na Dennis wakiendelea kufanya usafi kwa sababu ya zile vurugu za jana usiku. Na muda huo Dennis anashuka kwenye gari na baba yake anamwambia kwamba hongera sana kijana wangu, umefanya kazi kubwa, eh? Yaani Mshua alifurahishwa na mambo aliyoyafanya mtoto wake, lakini pia Mshua alikuwa amegundua kwamba kijana wake aliwaona usiku. Basi muda huo wanaagana na Beth, Beth anamchum kwa mara ya mwisho na Beth anasepa. Asante sana kwa kuendelea kuangalia movie zetu. Usisahau kusubscribe, endelea kutupa support kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi lolote.